Biashara 35 zenye uhakika wa faida ya shilingi 30,000 mpaka 100,000 kwa siku. Biashara hizi unaweza ukazianza ukiwa na mtaji wa shilingi 200,000 hadi 2,000,000. Kuna watu wana mawazo, hela hawana, ila kuna watu wana hela hawana mawazo ya biashara. Kwa hiyo in case unahitaji kuanza biashara na una mtaji wa kuanzia 200,000 mpaka 2,000,000, basi zisikilize hizi biashara 35 nitakazokutajia ili uweze kujua biashara ipi uweze kuifanya. Kitu kingine tunasema watu wanachobugi siku zote kwenye hizi biashara, wanaamini biashara nzuri ni ile inayoonekana ya kifahari sana, ina madecoration mengi, na labda imewekwa logo hapo, logo inang'aa. Lakini kiuhalisia siku zote biashara ni mzunguko wa pesa, biashara ni faida. Kwa hiyo ukikuta biashara haina mzunguko, hiyo achana nayo, kimbia kabisa. Na biashara hizi nitakazokutajia zina foleni ya wateja. Kwa hiyo tunasema achana na kuweka ma decoration, wewe unaweza ukaanza tu kwa namna yote ile. Tunasema pesa ipo kwenye biashara ambazo mara nyingi zinadharaulika, lakini ndio pesa ilipo sababu ya ukubwa wa soko la watu wanaokuwa wanazihitaji. Kwa hiyo hapa nitakutajia biashara 35, na hizi biashara zina uwezo wa kukupatia faida ya shilingi 30,000 hadi 100,000 kwa siku, na mtaji wake kama nilivyokuambia 200,000 hadi 2,000,000. Biashara namba 35 ni biashara ya maziwa. Kwa hiyo unaweza ukaanza biashara ya ununuzi na uuzaji wa maziwa fresh kutoka kwa wafugaji. Kikubwa tu maziwa yako yawe fresh, yasichanganywe na maji maji, basi utapata wateja kila siku. Biashara namba 34 ni biashara ya mayai. Unakuwa unauza mayai jumla. Wateja wako ni sehemu za mahotelini, mabalishe, wakanga chipsi. Biashara namba 33, kufua nguo. Ukitaka uini biashara hii, pendelea kufanya sana maeneo hasa ya hostel za wanafunzi. Zina wateja wengi sana. Biashara namba 32, ufugaji wa kuku wa nyama au mayai. Biashara namba 31, duka la mangi. Hapo utaanza na bidhaa ambazo zinakuwa zinatoka kila siku, kwa mfano mafuta, mchele, sukari, viberiti na kadhalika. Biashara namba 30, duka la dawa. Duka la dawa muhimu. Kwa hiyo ukitaka uini duka la dawa muhimu, tafuta location nzuri yenye movement ya watu, anzisha biashara hiyo. Biashara namba 29, biashara ya perfume za kupima. Hii biashara inazidi kupata umaarufu sana sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaifanya, angalia mazingira yako kama yanaruhusu. Biashara namba 28, biashara ya pochi na mikoba. Biashara namba 27, biashara ya vipodozi, hasa vipodozi vya asili. Vinapendwa sana na watu wengi sana kwa nyakati tulizo nazo. Biashara namba 26, biashara ya urembo na makeup. Biashara namba 25, uuzaji wa bando za intaneti na wifi. Biashara namba 24, library ya movie na series zilizotafsiriwa. Hasa biashara hizi za kuuza movie zilizotafsiriwa, angalau sehemu panakuwa pana movie kubwa ya watu, weka hapo biashara yako. Biashara namba 23, udalali wa mbuzi kutoka kwa wafugaji na kuuza mnadani au kwa wachinjaji, watu wenye mabucha, watu wanaochinja au watu wanaoendesha shughuli kwenye kamati za mapishi. Ukishakuwa na connection nao, ni biashara nzuri sana ya kuifanya hii biashara ya udalali wa mbuzi. Maanake unakuwa unamuunganisha mfugaji pamoja na mnunuaji, ila unapata cha kwako cha juu pale. Biashara namba 22, car wash ya kisasa. Kwa hiyo kwa siku wastani labda ukipata magari 10 hadi 15, na kila gari utalitoza labda 5,000 hadi 15,000, inategemeana na ukubwa wa gari, inakuachia utakuwa unapata faida ya 25,000 hadi 100,000 kwa siku moja. Kikubwa uweke sehemu ambapo pengine either ni jirani na stendi au either pana movement kubwa ya magari. Biashara namba 21, spare za pikipiki. Biashara namba 20, biashara ya sandals. Biashara namba 19, biashara ya samaki. Biashara namba 18, biashara ya dagaa. Biashara namba 17, saluni ya dreadlocks. Biashara namba 16, biashara ya chipsi. Biashara namba 15, biashara ya kuchoma na kukaanga kuku na ndizi, hasa maeneo ya mjini, biashara ambayo ina mzunguko mkubwa sana. Biashara namba 14, biashara ya nafaka. Hapo unaweza ukauza vitu kama michele, unga, maharage, mafuta ya kula. Na hii biashara usiende kuweka tu katikati ya mjini, labda katikati katikati labda ya maduka, hapana. Hii biashara mara nyingi sana inafanya vizuri hasa ukiweka kwenye maeneo ambako kunakuwa kuna makazi ya watu, sababu ni vitu ambavyo vinatumika sana mara kwa mara. In case utaamua kuiweka katikati ya mji, basi wewe unauza pengine jumla jumla. Biashara namba 13, biashara ya nguo na viatu vya mtumba. Biashara namba 12, biashara ya chakula. Biashara namba 11, biashara ya vinywaji. Kikubwa zingatia location, maeneo hasa ya sokoni, vituo vya daladala, vituo vya bajaji na vyuoni. Biashara ya vinywaji inatembea sana. Biashara namba 10, saluni ya wanawake. Ukiwa na mtaji kuanzia mtaji wa milioni 1.5 au milioni 1,500,000, unakuwa unaweza kutengeneza faida ya shilingi 5,000 kwa kila mteja hadi 10,000. Na kila siku utakuwa ukosi 30,000 hadi shilingi 50,000. Biashara namba 9, biashara ya vifungashio. Na hii biashara ya vifungashio penda sana kufanya maeneo hasa ya masokoni, kuna mzunguko mkubwa sana. Biashara namba 8, biashara ya urembo wa kike. Kwa hiyo penda kuuza vitu kama cheni, hereni, bracelets, pete, shanga, vikuku, bangili, saa za urembo na kadhalika. Biashara namba 7, nguo za ndani za kike. Hizi zina mzunguko mkubwa sana, na utaangalia maeneo ambapo yanakuwa na mzunguko mkubwa, kama utatembeza, kama utaweka ofisi, kwa sababu hapa tunasema wanawake ni lazima kununua nguo za ndani mpya karibia kila baada ya mwezi au miezi kadhaa. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina mzunguko mkubwa sana. Biashara namba 6, biashara ya juisi. Kikubwa zingatia usafi, packaging na maeneo ya kuuzia ni maeneo hasa ya maofisini, madukani, vijiwe vya bodaboda, maeneo yanaposhinda mafundi mbalimbali, maeneo ya gereji. Unapita na juisi zako unaziuza. Biashara namba 5, biashara ya matunda. Amka asubuhi, nenda sokoni, jumua matunda yako. Ikifika mchana hadi usiku unakuwa unatembeza unauza matunda yako. Biashara namba 4, biashara ya genge. Kwa hiyo kwenye genge utaweka mahitaji ya muhimu kama mboga za majani, matunda, nyanya, vitunguu, viungo vyote vya chakula, karanga, nazi na kadhalika. Biashara ambayo ina mzunguko mkubwa sana. Biashara namba 3, saluni ya kiume. Utanunua kama ni viti, mashine za kunyolea, kioo, na kila mteja itategemeana na staili ya unywaji, pengine ulivyo brand ofisi yako, utamtaji kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 5000. Biashara namba 2, biashara ya vifaa vya simu. Hapa unaweza ukauza vitu kama cover, protector, charger, earphones, USB, betri za simu ndogo. Mzunguko wake ni mkubwa sana, hasa ukiwa maeneo ya mjini au maeneo ambapo kunakuwa na movement kubwa ya watu. Biashara namba 1, biashara ya wakala wa mitandao ya simu na benki. Hii hata ukiwa na mtaji wa milioni 1 unaweza kuanza kuizungusha hela yako, mwisho wa siku unakuwa unatengeneza commission. Niambie hapo chini kwenye komenti ni biashara ipi kati ya hizi biashara 33 nilizokutajia unahitaji nije nirekodie video ya peke yake ili nichanganue nje ndani. Lakini pia niambie biashara gani nyingine hapo chini unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji wa kuanzia 200,000 hadi milioni 2 ili na wengine waweze kujifunza kutoka kwako. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia kushare video hii kwa marafiki zako. Na mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video nyingine. Asante.